Hatua ya kuwaleta watu kwa Yesu, uinjilisti. Katika uinjilisti, jambo la kwanza, maandalizi ya mhubiri mwenyewe. Mwinjilisti ajiandae jinsi atakavyowasilisha ujumbe, atahubiri nini. Unatoka umejiandaa, sio unaenda bwana hujaandaa hata ujumbe, unaenda tu bwana, lolote ambalo Mungu atanifunulia huko mbele ya safari. Fanya maandalizi. Huu ndio ujumbe Bwana ninaomba unipe, ndio ujumbe ambao Bwana nimeupata. Siku ya kwanza nitazungumza juu ya hiki, siku ya pili nitazungumza juu ya hiki. Ikitokea Bwana anabadilisha ujumbe, kwa sisi wa Pentecoste it's okay. Bwana abadilishe katika ule uliokuwa umeuandaa. Lakini isiwe tu unaenda kila siku unashika Biblia, huna hata mstari wala mahali ulikokuwa umepanga kitu cha kwenda kuhubiri. Kuna wengine wana ile bado wana ule uinjilisti wa zamani, anasema anafumba macho afu anasema Bwana nitakapofungua hapo hapo macho yakitua tu hapo hapo ndo Roho kashasema. Anafungua akitua hivi anakuta ni Mambo ya Nyakati sura ya 12, anaanza hapo hapo. Basi hawa ndio wale wana waliomjua Daudi huko Siklagi. Mwambie jirani yako huko Siklagi. What is that? Jiandae. Kwa hiyo maandalizi ya mhubiri, jinsi atakavyowasilisha. Lakini sio jinsi ya kuwasilisha tu, aina ya mavazi. Atavaa nini? Kila mahali kuna mavazi yake, inaitwa dress code. Sisi tunaozunguka nchi mbalimbali, kila mahali ukialikwa unauliza swali, what is the dress code? Kuna sehemu wanatarajia lazima uwe na suti, kuna sehemu lazima uwe na kaunda, kuna sehemu lazima uwe na tai. Kuna siku moja mimi Marekani nilikuwa nimeenda kuhubiri kanisa moja, nikawa nimevaa na tai yangu, wakaja wakanivua. Akasema, mchungaji ananiambia hiyo sio dress code ya leo. Leo inaitwa casual Sunday kule California. Kuna Jumapili ambazo za summer huwa zinatakiwa usiende na tai kanisani, usiende na koti kanisani. Inaitwa casual Sunday. Nikamwambia sasa hiyo ndio nini? Akasema hutakiwi kuvaa tai wala shati wala suruali. Ha! Na mimi ndo mhubiri, sasa nitahubirije? Akasema hebu twende kwenye begi. Akaja chumbani kwangu anajaribu kutafuta nguo inayofanania na ile siku, akakuta hamna. Akasema sasa fanya haraka tu rush supermarket nikununulie faster kabla ya kwenda kanisani. Kwa hiyo tukaenda supermarket, akanunua kaptula bukta. Kanunua kaptula bukta, akanunua na singlet haina mikono, yani vile vinaishia au mikono yanakuwa kama wabeba vyuma wale, na raba nyeupe na socks nyeupe. Akasema hii sasa ndio inatakiwa kwa leo. Ha! Na yeye mwenyewe ukimwangalia utafikia anaenda gym, ndo mchungaji kiongozi. Kweli siku nilipata shida sana kuhubiri, sababu nikijiangalia hivi, yani ndo mhubiri, yani ndo nahubiri nini sasa hapa? Dress code. Kwa hiyo ni ya muhimu sana unakoenda wanavaaje. Kuna maeneo unaweza ukaenda ume overdress. Ukifika kijijini umepiga migoldi minini, wanakijiji wanakukimbia. Wanaona sijui ni malaika ameshuka, sijui ni mzuka ameshuka. Kwa hiyo kile utakachosema Yesu anaweza, wanasema yeye kwa sababu ya hiyo migoldi, eli yenu nyinyi wenye migoldi hiyo, Yesu anawasaidia, sisi hawezi. Kwa hiyo lazima uwe katika level ambayo sio ile ya kuwa pua underdress, hapana, lakini katika mavazi ambayo yanastahili muhubiri katika kacha husika kama yetu ya Kitanzania.